Wasahlan na marhaba mpenzi mtazamaji popote pale ulipo, karibu kwenye runinga ya Kulmiye ikiwa ni tarehe 25 mwezi wa Juni mwaka 2020. Mie ni Krantije. Mwanzo kabisa tupate vidokezo. Kaunti ya Mandera yataka Wizara ya Afya itoe pesa zilizotengwa kaunti. Kukaa umbali wa mita 1 ni changamoto kuu kwa ufunguzi wa shule. Bandari yapandisha joto la siasa. Na soko la Gikomba la teketea. Naam, karibu kwenye taarifa zetu rasmi. Kaunti ya Mandera yataka Wizara ya Afya itoe pesa ili kukabiliana na ugonjwa wa COVID-19 huku wagonjwa 17 kati ya 18 waliopatikana na korona wamepona.
After trying to cut down on their cost, they gave four hospitals some allocation of funds to deal with COVID-19 and other related challenges. And this money was supposed to benefit Jaramogi Odinga Referral Hospital, Coast General Hospital, Mandera Referral Hospital, as well as Kitui Referral Hospital. And to date, we have not received these funds, and we would like to appeal to Ministry of Health to expeditiously release, because this money has already been appropriated by the National Assembly for and ring fence for purposes of utilization in their wisdom by these four hospitals.
Hatua ya serikali ya kuhamisha shughuli nyingi za bandari hadi miji ya Nairobi na Naivasha imezua tumbo joto kwa wanasiasa. Mwanahabari wetu Abdul Hafidh Mchina ana mengi zaidi.
Hatua ya serikali kuhamisha shughuli nyingi za bandari hadi mjini Nairobi na Naivasha imezua joto la kisiasa Pwani, huku wanaharakati wakianzisha kampeni ya kuwatimua wabunge wawili. Wabunge hao Mishi Mboko wa Likoni na Ali Mbogo wa Kisauni wamewakasirisha wakazi wa Pwani kwa kupinga hoja ya mwenzao wa Nyali Mohammed Ali ya kumwondoa waziri wa uchukuzi James Macharia madarakani kwa hatua ambazo wamesema zinavuruga uchumi wa Mombasa na Pwani kwa jumla.
Wanataka watoto wetu warudi mabarabarani jamani, maanake economy ikiwa mbaya, kila biashara itaendelea ili mtu apate tu mkono kwenda kinywani. Kwa hivyo sisi tunasema kama kina mama, kwetu ni uchungu na ni uchungu zaidi ikiwa biashara itakuwa haina mwelekeo Mombasa, na watu wengi walikuwa wanategemea malori.
Bi Mishi Mboko jana alipuuza hatua ya shirika la jamii kuanzisha kukusanya sahihi kwenye mchakato wa kumwondoa yeye na Bwana Mbogo kwa madai ya kuwasaliti wa Pwani, akidai hoja ya kumwondoa Bwana Macharia inachochewa kisiasa.
Kama wajumbe wa Pwani tumeanza mazungumzo na serikali, tumeanza mazungumzo na waziri, tutakuwa hata na mkutano na Matiang'i, tutakuwa na mkutano na Rais Uhuru Muigai Kenyatta, na tutazungumzia masuala yote yanahusika na mambo ya ajira including special economic zone, mambo ya bandari na mambo yale mengine yote. Hii wakati imebaki ni mchache sana.
The members of parliament from Mombasa who refuse to append the signatures, pia wao wako na interest na wamekatiwa vitu vidogo vidogo ndani ya bandari.
Hatua yao ilijiri huku spika wa bunge la kitaifa Bwana Justin Muturi akiikataa hoja ya Bwana Mohammed Ali kwa madai haikuwa na ushahidi. Bwana Ali alikuwa akitaka bunge lipitishe hoja ya kutokuwa na imani na Bwana Macharia anayedai amedharau mahakama na katiba kuhusu kuwakasirisha, kuhusu kuwashirikisha wakazi wa Pwani kabla ya kuhamisha mizigo kutoka Mombasa hadi Nairobi na Naivasha. Alitaka kujua ni kwa nini hoja yake ilipitishwa katika afisi ya katibu wa bunge kama kweli haikuwa imezingatia kanuni zote.
Pamoja na familia ya Kigogo ambaye ningelitaja ndani ya bunge, wananizuia niitaje nje ili wanikamate. Anachukua asilimia kubwa ya bandari hiyo ya hiyo container terminal 2 CT2. Hii ndio ilifanya Manduku afutwe kazi baada ya kukataa kufuata vile ambavyo wanataka. Inamilikiwa na kampuni inajiita MSC.
Mediterranean Shipping Company pamoja na Muitaliano Gianluigi Aponte. Na hii ndio uti wa mgongo. It is the best and the biggest in Africa. Hiyo terminal, the best and biggest in Africa. Kwa hivyo bandari ya Mombasa si eti ni uchumi wa nchi, ni uchumi wa wakora watatu, wawili, wanne hivi.
Abdulhafidh Mchina, Runinga ya Kulmiye.
Waziri wa Elimu Profesa George Magoha atoa wasiwasi wake katika ufunguzi wa shule huku akisema kwamba umbali wa mita 1 kwa wanafunzi utakuwa tatizo kwa ugonjwa wa COVID-19.
Should have between 15 and 20 children. And therefore, you know and I know and everybody knows in this country that that is going to be a challenge. The more reason why we must make sure that the masks are made of good materials. And then the government is developing a system where teachers must come maybe 2 weeks before so that they are trained on how to deal with COVID-related cases. There are thermoguns which are not expensive, which we hope a school will have several, so that we are able to pick, and the teachers will be taught how to use this, so that we are able to pick a child with fever, can be isolated, and you check. It could still be malaria or any other condition.
Moto ambao ulizuka katika soko la Gikomba ulianza mwendo wa saa 8 usiku wa kuamkia leo huku ukisababisha hasara ya pesa isiyojulikana.
I'm grateful that they have been able to come and they have been able to listen to the community and deal with their issues very quickly. This is on record time. We have never had a situation where we had a fire like this and so quickly that the government has responded. And I hope that they would also take the necessary action to follow on the causes, the underlying causes of the fire, because we have already said that this was not an accident. This was a deliberate, planned fire, and we would like the government to leave no stone unturned to make sure that the culprits are brought to book. And I want to thank the PS Kibicho and PS Hinga for their commitment in this particular case and also their support for the Gikomba community.
Imetokea leo usiku, tumesema na tutaendelea kusema sio moto la kawaida. Gikomba imechomeka na inachomekaga mahali kuna mikahawa, mahali tunajua kunapikwa. Lakini leo moto ile imechomeka Gikomba ni mahali kuna uso serious na materials. Kwa hivyo sio moto ilianzia mahali kuna serious na materials, kwa hivyo sio moto ya kawaida. Kwa hivyo tunalaani hii kitendo ya moto na tunaomba hawa watu siku moja wataletwa kwa waonekane kwa mwangaza. Pia nashukuru serikali kwa mambo yale wametusaidia nayo siku ya leo, isipokuwa ni ushirikiano na vitengo ya serikali, hiyo moto ingesambaa eneo kubwa la Gikomba. Leo hakuna mahali kungekuwa kuitwa Gikomba, lakini kwa kushirikiana na vitengo ya serikali na wanabiashara, shukrani tena kwa vile mumefanya siku ya leo. Kwa hivyo shukrani tena kwenu kwa vile yote imetendeka.
Sisi wenyewe hatuamini huu mkasa wa moto ni wa kawaida, na kama nilivyosema nilipokuwa naongea hapo mbeleni, tumefungua desk Nyayo House fifth floor. Iko watu mheshimiwa amesema walikuwa wamepost kwa social media wakipredict kutakuwa na moto. Hiyo ni information tutatumia. Iko watu tutapewa intelligence na wafanyabiashara, hiyo yote tutatumia, na hakikisho letu kama Wizara ya Interior ni ya kwamba hiyo information yote tutapata haitakuwa in vain. Ni hakikisho tunataka kupea watu wa Gikomba. Najua wamepewa hii hakikisho mara mingi, lakini sasa nataka mtu test na hii ya mwisho.
Na mpenzi mtazamaji, ni haya tutakayokuandalia kwenye Mpasho wa Kulmiye. Asante sana kwa kuweza kuwa Mpasho wa Kulmiye pamoja na kufanikisha mpango mzima wa runinga ya Kulmiye. Nilikuwa Ikandeko, kila la heri.